إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، بعد يا حميد الله تبارك وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo mmetangaziwa juu ya uwepo wa muhadhara huu katika markazi yetu hii Al-Hidayah Keko, si ndio bwana? Ha? Muhadhara huu ulikuwa una anwani, nasemaje ile anwani? Elimika kuhusu Maulid. Sasa ile anwani tumeicancel au mnasemaje? Au mlikuwa mna lazima iwe ndio ile ile? Tumebadilisha kidogo kwa masalih. Tukipata muda mwingine tutakuja kuzungumza hayo yanahusiana na maulidi. Tulikuwa tupate faida kidogo kupitia watu wa maulidi, namna walivyoanza mpaka walipofikia katika kutolea hoja na kutetea jambo lao. Toka takuwa namna walivyoanza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, al-aya laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Zilikuwa ndo aya za maulidi, ndo dalili ya maulidi, au sio? Kwa namna walipotoka mpaka leo, ikiwa kuna Nyerere Day na kuna Simba Day na Yanga Day, vipi kukiwa na siku ya kumsherehekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mmenielewa mjanielewa? Eh? Yaani zile aya zote sasa hivi sio hoja. Sasa hivi hoja yao ni alqiyasu alfasid. Kama watu wamefikia kuwa na Nyerere Day, Simba Day, Yanga Day. Vipi watu wakawa na siku ya kumsherehekea nani? Mtume sasa. Yani kama huku wana haya basi sisi ni mimbabi aula na ni qiyasul aula. Hamjaelewa? Kwa ilikuwa tuanze hivyo tuone namna walivyofilisika mpaka wakaangukia huko. Au hamjaelewa? Toka bidaa nzuri mara hivi ilikwenda mtume kapokelewa na dufu tala albadru ala. Wana tumetoka mbali, hoja zilikuwa nyingi zamani. Kila zikitoholewa zile hoja watu wanakwenda mwisho kama haya bidaa ni je nao mashindano ya Qur'ani. Wote hoja hizo kama na haya bidaa je, kwa maana wanakubali na mashindano ya Qur'ani je? Mbona nyie mna mashindano ya Qur'ani? Hamjaelewa? Anawe ambao wazini emena zini na wewe mbona wafanyali watu? Yani kama hivyo yani. Huko kwa tulitoka mbali mpaka juzi nasikia sasa kama watu wana Nyerere Day bwana, Nyerere Day. Kuna Simba Day. Tutakuja kuwa na siku ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa tustafidi kidogo hapo. Sasa huko tunaacha. Tume divert kidogo. Mada yetu itakuwa ni ile mada nilotolea hutuba leo ya Ijumaa. Nani alikuwepo kule kwenye hutuba? Mada yetu hasa ile kichwa cha habari ni nilianza na nini yani mwanzo? Wewe mwanafunzi, nilianza na nini mwanzo kabisa? Amma ba'du, nilianza na nini? Maneno ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, nahnu qaumun a'azzana Allah bil-Islam fa in ibtaghayna al-'izzata fi ghayrihi adhallana Allah. Kwa baada ya kupima, ukiwa mzungumzaji ukitazama ile hadhira na kile unachokizungumza, na ukiwa una sehemu kidogo ya taaluma ya kuzungumza na jamii au watu, elimu ya kuhutubia watu, kuzungumza na watu, basi waweza ona kwamba hawa watu wengelikuwa muda waruhusu, wengeliendelea kusikiliza. Au nyie hamjui kuna wakati wazungumza ukaona hapa hapa nazungumza tu, lakini watu hawanielewi na watu washachoka, watu wasinzia, yule kaegemea, yule miguu kapeleka mbele kama atakufanyia operation. Ujue hapo kama ni mtu mzungumzaji, nenda kwenye takhtimu, hitimisha. Sasa tukaonelea tuzungumze mada hiyo kidogo. Mada hii ambayo asili yake ni maneno ya sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Amirul Mu'minin Umar, aliposema kuwa sisi ni watu tulikuwa madhalili kabla ya Uislamu, Allah akatupa izza, akatupa nguvu, akatupa heshima kwa kupitia Uislamu. Na endapo tutatafuta izza nje ya Uislamu, basi Allah tabaraka wa taala atatudhalilisha, tutarudi tulikotoka katika udhalili.
Udhalili ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuwaambia masahaba, wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, ameitaja al-Imam Ahmad wa Abu Daud, idha tabaya'tum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-baqari wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihada sallata Allahu alaykum adh-dhulla la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum au la yanzi'uhu ankum, katika riwaya hatta tarji'u ila dinikum. Mkijishughulisha na biashara ya ina, biashara ya ina ni kuuza kwa mkopo, kwa ajali, kwa bei ya juu, alafu ukajanunua bidhaa kwa yule yule ulomuuzia kwa mkopo kwa bei ya chini. Nakuuzia hii gari milioni 10 kwa mwaka mzima, utakuja kunipa. Alafu nikazunguka nikainunua hii gari kwako keshi milioni 8. Kukupa keshi, chukua keshi bana. Baada ya wiki chukua milioni 8 hii gari ilishakuwa yako. Wewe ulikuwa unatakiwa tu tasdid ya daini milioni 10 lipe deni langu. Lakini nikanunua kwako milioni 8. Lakini wewe nakudai ngapi? Milioni 10. Kime mmenunua gari ile kwa milioni 8. Kwa nikakupa 8 cash. Lakini wewe nakudai ngapi? 10. Kwa ukija ukinirudishia milioni 10, itakuwa mimi nimepata gari ile ile gari imerudi kwangu na milioni ngapi? 2 za ziada. Sura yake ni sura ya bai'i, lakini hakika yake ni riba. Mtume akaikataza biashara ya ina. Lakini pia Bwana Mtume sallam akasema endapo mtachukua mikia ya ng'ombe, mkashughulika na kilimo, kumwagilia, kilimo cha kumwagilia, au ng'ombe ambao wanatifua ardhi, wanalima au wanamwagilia mashamba, waradhitum bizar'i, mkaridhika na mimea yenu na mazao yenu, mipunga yenu, mahindi yenu, nafaka zenu, na mkaacha aljihad fi sabilillah, acha jihad kupigania dini ya Allah tabarak wa taala. Jambo la mwanzo ni jambo la haram, bai'ul ina haram. Haya mawili si haram, lakini ametajwa kwa sura ya kulaumiwa yule ambaye atashughulika na mambo haya zaidi, kwa kipaumbele ni kilimo, ni mazao, ni wanyama, ufugaji. Na hii ni mbabi katika mlango wa mithali, si katika babi al-hasr kwamba ni haya tu. Mtume sallam alikuwa anaihutubia jamii ambayo ilikuwa inafuga, inalima, jamii yenye wanyama inaofuga, jamii ambayo inalima mitende, zabibu, shairi na kadha. Wakati huo ilikuwa hakuna maduka ya generator, wakati huo hakuna maduka ya pikipiki TVS, hamna maduka ya laptop, hakuna maduka ya vifaa vya umeme, hamna maduka ya iPhone. Wengine mna ma iPhone, maduka hapa ya iPhone, wengine mna maduka ya Samsung, wengine mna maduka ya vifaa vya pikipiki. Kwa mtaingia katika hapo, sio kujua mimi simu ametajwa wakulima, umuongo. Kwa Mtume sallam alikuwa anaihutubia jamii, anahitajia ile mifano ambayo wataelewa, watamuelewa. Mkaacha aljihad, tamko ambalo ni pana, limekuja kwa alif wal lam, Ana mkaacha jihadi katika njia ya Allah, msishughulike na dini ya Allah, kutoa juhudi zenu kuipeleka dini ya Allah tabaraka wa taala kwa mali na hali, kama ni kitali, jihadi ya kitali, kama ni jihadi ya nafsi, jihadi ya ilmu, jihadi ya da'wa, mkaacha hayo yote, nyie mkashughulika na biashara. Tena biashara hizo zikazidi ubaya, zikawa za haramu. Mkashughulika na mashamba yenu na dunia yenu, mkaacha dini ya Allah tabaraka wa taala. Allah atausalitisha udhalili, ataumakinisha. Sallata Allah, ataumakinisha, utakuwa umewaganda ule udhalili. Neno hili pia limetumika katika yule mtu ambaye anaweza kuhusudiwa, au rajulin atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi khair, mtu alopewa mali alafu Allah akamsalitisha akammakinisha kuitumia mali yake katika kheri. Umeelewa? Sizungumzie mambo ya mali. Neno sallata nataka nyie tulabul ilmu upate ile maana yake. Kuna wakati unaweza kuelewa neno kwa kutazama neno hili mbona limekuja katika nas. Kuna watu ambao wana wakati wa kufanya bahthi wanafanya hivyo. Neno hili limekuja kwenye hadithi, limetumika hapa na hadithi, kwa hiyo maana hii na hii wako wanafanya hivyo. Mfano, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji', si ndio? Wadribuhunna, mpaka mwisho wa aya, au sio? Kuna nushuz unaweza ukalipata pia kwenye aya nyingine, wanzur ila al'idhami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma. Kununshizuha, utatazama, itazame ile mifupa namna tunavyoinyanyua. Kwa wallati takhafuna nushuzahunna, waweza pata wanawake mnaochelea kunyanyuka juu yenu, vibri vile, mume kasema mawili, kasema 12. Kwa Allah tabaraka wa taala atasalitisha, tarudi kula tena, imepita jumla i'tiradhiya la mahalla laha min al-i'rab. Allah atasalitishia udhalili na hata uondoa huo udhalili mpaka nyinyi mrudi katika dini. Angalia, yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baligh fasih. Yote aliyozungumza ameyazungumza biashara ya ina, adhna bil baqri wa ridha bizar'i wa tarku aljihad. Haya ni sababu ya udhalili. Bwana Mtume sallallahu aliposema ili muondolewe udhalili, hakuyaorodhesha yale tena manne, alisema mpaka mrudi kwenye nini? Dini. Mmeelewa mjaelewa? Wale wanafunzi mmeelewa mjaelewa? Kwa hiyo kule maana yake Bwana Mtume alitaja baadhi, lakini Bwana Mtume mwisho akamaliza na kul, kwa maana sababu ya udhalili hasa ni nyinyi kuacha dini. Kwa aliitaja ile ni mifano tu, shughulika na dunia, hamna time na dini, hamna wakati wa kukaa mkasoma dini. Wana wengine mmekuja tu kwa sababu ya muhadhara, lakini siku ya darasa hapo inawezekana shekhe ana watu 10, 15, tena wakereketo wa Masjidi Al-Hidayah Keko. Ndio kila msikiti na wakereketo wake, wale wanaomuona aibu shekhe, kesho za kuuliza mbona jana sikukuona, kwa wale wapo. Darasa kukaa chini kazi sana. Hapo unasikiliza kidogo, huku pia unaweza ukakosa haya ukawa msogora, mwingine anaweza ukamtazama kwa pembeni afu akufanya hivi, lakini usije kunifanyie mimi. Hapo kuna watu sio mchezo bwana.
Jasiri kwa kweli. Naona unamchelewesha sana. Hiyo siku moja kiona unamchelewesha sana. Juu wengine utakaa wapi, wengine utakaa wapi, wengine utakaa wapi. Sasa watu wakaacha dini, kuisoma dini yao, kufanyia kazi dini katika maisha yao kwa ujumla. Wakiliacha hilo, Allah atawadhalilisha. Kwa maneno ya Umar kwamba sisi tulikuwa adhilla, kwa sababu tulikuwa hatuna dini. Fa'azzana Allahu bilislam. Uislam ndio nini? Ndio dini. Inna dina inda Allahi alislam. Sisi Allah akatupa izza na Uislamu. Kwa hiyo bila ya Uislamu hakuna izza. Na sehemu yoyote mnaona udhalili, wenzetu wanauliwa, wenzetu kule kadha, sasa hivi maisha hivi, Waislamu kadha. Wewe piga mstari, sababu ya udhalili ni watu kuacha dini. Kwa sababu watu walikuwa aizza, si kwa sababu walikuwa wana masilaha makubwa kuliko silaha za upande wa pili kwa wakati huo. Si kwa sababu watu walikuwa wingi hao upande wa pili kuliko Waislamu, au Waislamu walikuwa wingi kuliko upande wa pili usiku Waislamu, ndio maana Waislamu wakawa na izza. La, mnafahamu ni Waislamu ilikuwa idadi yao ndogo, mpaka waliamua wapigane katika resho ya 1 ya 10. Mwanzoni kabisa mtu mmoja anapambana na watu 10, na Allah akasema mtashinda. Baadaye Allah alipoona dhaifu akawahafifishia 1 kwa 2. Wakipatikana watu 100 wanaweza kuwashinda 200, 1 kwa 2. Kwa Waislamu hawakuwa wengi, lakini walikuwa wana dini, walikuwa ni wakweli katika dini, waliukubali Uislamu kwamba hii ndio dini yetu na izza yetu iko ndani ya Uislamu. Si wanawake, si wanaume, si watoto wadogo, si watu wazima. Ndio maana mpaka watoto wadogo walikuwa wanakuja katika jihad, wanaingia katika safu hali ya kuwa wadogo. Amiri jeshi ambaye ni Bwana Mtume sallam analikagua jeshi, anatazama kwamba huyu ni mdogo hastahiki kwenda. Ikawa baadhi yao wadogo wanasimama kwa vidole, wanachuchumia ili waonekane nini kubwa, kwa sababu walijua wamejengwa wadogo kwamba izza ni dini na jihadi ni jambo muhimu. Ukifa unakwenda peponi, tukishinda umeshinda Uislamu. Kwa mpaka watoto wadogo wanakuja wanasimamia vidole waonekane wakubwa. Wengine Bwana Mtume sallam akawa anawafanyisha musara, hembu wewe biringishana na huyu, tumieni nguvu tu nione msuli, unaweza wewe kama kuingiana na adui ukapambana naye? Kwa sababu watu walitambua izza yao katika Uislamu. Watoto wadogo walilelewa hivyo. Vijana katika masahaba wana miaka 7 wanaongoza tayari, wana Qur'ani, ni maimamu katika baadhi ya miji. Leo jitoto la miaka 7 sasa hivi twalizungumzia linakula kamasi, anya kitandani au akojua kitandani. Kimuuliza, haya wasoma chuo uko wapi wewe? Mimi niko Abu Tauthi Jai. Tarbia ilikuwa ni tarbia alislamia, watu wanapenda dini, wana izza na Uislamu. Hapo heshima yao ikawa kubwa, Uislamu ukatawala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Thuban, Thuban maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, Yushiku al-umam katika riwaya, au yushiku an tadaa alaykum al-umam kama tadaa al-akla ila qas'atiha, zitakurubia nyumati umam, dual, umma mbalimbali, Nasrania kama ni Yahudia, Majusi na nyuma zisokuwa za Uislamu, nyumati na makundi yasiokuwa ya Uislamu. Itakurubia antadaa, kuitana juu yenu, dhidi yenu, wawashambulie kwa njia mbalimbali za kuwashambulia. Kama tadaa al-akala, kama wanavyoitana walaji, ila qas'atiha, wanapoitana kwenye sahani la chakula, njoo tule, njoo tule, njoo tule, njoo karibu, karibu tule, karibu tule, huyu na huyu, sahani moja, sinia lile, watu 10 wamekaa wanashambulia sinia moja. Ndio zitaitana umam sipate kuwashambulia nyinyi. Mfano Mtume akatoa alayhi salatu wassalam, alikuwa ni mwalimu bora sana, akisomesha wanafunzi wake kwa njia ya mifano, ambao katika teaching methodology ni katika moja ya mambo makubwa sana unaposomesha watoto, lazima kuna example, lazima kuna mambo ya nahitaji demonstration, ndio unafanya kuwafundisha. Nawaona jamaa zangu wale, jamaa zangu nawaona kitaja hivyo na nikumbuka haya mambo ni mafunzo ya Bwana Mtume. Msimkaegemeza kwa wataalamu wenu wa education. Ana mna wataalamu wenu katika education. Mtaalamu fulani wapi bwana? Mtume alifundisha kwa mifano, alichora chini, khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan mustaqima. Ndio mambo ya drawing katika teaching. Unawachorea watoto, unatafuta jikaratasi pale nini, unachora hivi unakuja nalo, au sio? Wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu anaambia watu wataitana dhidi yenu kama wanavyoitana walaji wa chakula kwenye sahani. Tazama watu wakiitana 10 kwenye sinia moja au sahani moja wanavyoishambulia. Dakika 10 chakula hakuna. Mmoja katika sahaba akasema, min qillatin bina yawmaidhin ya Rasulullah, sababu itakuwa ni kwa sababu ya uchache sisi siku hizo, tutakuwa kidogo idadi. Mtume akasema la, bal antum yawmaidhin au bal antum kathirun, nyinyi wakati huo watakapoitana watu mtakuwa wengi nyinyi, walakinnakum ghudhaa ka ghudhaa isayl, lakini nyinyi mtakuwa kama takataka, mtakuwa kama vile uchafu unaopatikana kwenye maporomoko ya maji. Maji yakitoka mlimani yakitiririka huko yanakuwa yanajipovu, kuna matakataka mule, ndio nyinyi mtakuwa hivyo. Na ghudhaia haikupatikana kwa masahaba. Mtume alikuwa anazungumza na umma, tafikia wakati huo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba wa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutuambia sisi, wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum, na Allah atanyofoa, atavua kutoka kwenye vifua vya maadui wenu, atavua hofu ya kukuogopeni nyinyi, mtakuwa hamuogopewi tena. Wala yakdhifanna fi qulubikum alwahna, alafu Allah atachokifanya atatupa, ataeka katika nyoyo zenu alwahn. Neno hili Lilikuwa ni neno geni. Si neno geni kwamba hawa walikuwa hawalijui, si neno la Kiarabu, kwa sababu tamko laweza kufichika maana kama tamko, lakini inawezekana tamko ukalijua hakika au ile dhahiri ya maana yake, lakini muradi ni nini? Qad yakunu dhahiru laysa almurad. Kuna wakati dhahiri ya tamko sio muradi. Mfano Allah aliposema alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Neno dhulma, masahaba walikuwa wanajua dhulma, lakini walipoitazama aya, wale walioamini wasichanganye imani zao na dhulma, hao ndo wenye amani na hao ndo wenye kuongoka. Wakaona hapa hakuna ambaye atapata amni. Ndio maana wakamwambia Bwana Mtume sasa, ayuna la yadhlim, hivi ni nani katika sisi afanye dhulma? Maana basi sote tumekwenda na maji. Lakini Bwana Mtume sallam aliwaambia neno dhulma hapo sio nini, ile dhahiri sio muradi. Muradi wake dhulma ni kama vile kauli aliyozungumza Luqman, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Sio neno dhulma walikuwa walijui dhahiri yake, lakini adh-dhahiru laysa almurad huna. Akamwambia dhulma hapa iliyokusudiwa kwenye aya ni shirki. Hapo masahaba wakawa nafsi zikashuka, otherwise maana waliona hakuna amni tena.